Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahishwa na vijana hawa wa taekwondo. Taekwondo ambayo tumeishuhudia, na nilipenda kile kisa cha yule shekhe alfajiri na bakora yake anakwenda msikitini, kakutana na jamaa wakamkaba, lakini shekhe alikuwa yuko fresh. Simeona shekhe alipambana, na tunataka mashekhe wa namna ile. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi mina almu'minu adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mu'min mnyonge mnyonge. Muislamu hutakiwi uwe mnyonge mnyonge, na shekhe hutakiwi pia uwe mnyonge mnyonge, lazima uweze kupambana. Hata ile fimbo aliyokuwa nayo ilimsaidia, maana fimbo pia ni silaha. Fimbo, na sisi tumefundishwa katika Uislamu, hamlul asa alamatul mu'min wa sunnatul anbiya. Kubeba fimbo ni alama ya mu'min wa Kiislamu, lakini pia ni desturi ya manabii. Manabii walikuwa wanatembea na fimbo, lakini hizo fimbo zilikuwa ni kama silaha pia kujihami katika mambo mbalimbali. Hata Nabiullahi Musa, mnakumbuka, alikuwa na fimbo yake, asa Musa. Hata alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, ni kitu gani hicho kilicho mkononi mwako Musa? Alisema hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Alisema hadha asai, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea sometime, wa ahushu biha ala ghanami, nasukumia nachungia mbuzi wangu, walia fiha maaribu ukhra, na pia nina matumizi mengine katika fimbo hii. Sasa yale matumizi, kuna kujihami, mtu kaleta piga bakora. Mashekhe mnatakiwa mtembee na fimbo. Kama una fimbo unatembea silaha nyingine yoyote ambayo inaendana na wakati. Mimi namshangaa shehe mmoja, anashangaa kwamba shehe kumiliki bastola. Yaani unashangaa shehe kumiliki bastola? Mbona watuletea ushamba mjini hapa? Mbona bastola ni vitu vya kawaida sana? Shehe kumiliki silaha ni vitu vya kawaida sana. Yaani unazungumza ushamba wakati tuko mjini. Kumiliki silaha ni kitu cha kawaida kabisa. Mashekhe, miliki silaha. Wakati tulionao si wakati kusema kwamba shekhe ni mtu wa watu, bastola ya nini? Mbona maneno ya kipuuzi sana. Sayyiduna Umar alikuwa ni mtu wa watu, lakini si aliuawa alfajiri pale au hakuuawa? Sayyiduna Uthman si aliuawa? Kwa hiyo kuwa na silaha ni sehemu ya sunna katika Uislamu, na hasa katika wakati wetu huu ambao tulio nao. Sasa wewe shehe unaishi mjini alafu unashangaa mashehe kumiliki silaha. Sheikh Uthman Zuberi, miliki silaha, na kama una nitakusaidia. Asa sisi Waislamu hata katika desturi zetu tunaziacha tu. Ukiangalia katika hutuba zile za Ijumaa kuna ile sunna ya kubeba fimbo. Ile asili yake huko nyuma watu walikuwa wanabeba nini? Walikuwa wanabeba panga, pinde. Mtu anasoma, anasimama katika hutuba ya Ijumaa, alhamdulillah, ana upanga wake hapa. Ndio inatakiwa hata sasa hivi. Leo ukiweza panda na panga lako pale. Siku ya Ijumaa, alhamdulillah, unapiga hutuba. Ndio sunna, ha? Wengine wanapanda SMG mpaka sasa hivi. Wewe unashangaa shehe kumiliki silaha. Wewe shehe, mbona hujitambui? Tuko mjini brother.
Au mwingine anashangaa kwamba kwa nini shehe analindwa, shehe una mabodyguard. Ala, mbona mambo ya kishamba haya? Hatuwaoni kina Sudaisi kule wana ulinzi? Basi hata TV huna nyumbani. Kina Sudaisi el Aimma Biladul Haramain wanalindwa, wanaletwa pale, wanarudishwa, wamezungukwa na watu, wanalindwa. Ndio Uislamu. Yaani Uislamu wa kuturudisha huko nyuma, tutembee na mitabu tu min sabah ila almasa, haupo. Alafu Mungu kila mmoja akampa jambo lake, hamwezi kufanana. Hamwezi kufanana. Kwa mimi nimependa hili jambo. Shekhe yule alfajiri katoka na bakora yake, na hasa nyakati za alfajiri. Maana hata Sayyiduna Umar aliuawa wakati wa swala ya alfajiri. Sio kwamba mashekhe nyinyi hamna maadui, mnao. Watu hawajaamua tu kwamba mtu akikutaka Sheikh Othman Zuberi, time nzuri ni pale unapotoka alfajiri. Ndio. Sheikh Soraga alimwagiwa tindikali Zanzibar. Ilikuwa ni wakati wa alfajiri. Alfajiri. Alafu unashangaa masheikh kumiliki silaha brother. Kwa mimi nimependa hii nimependa. Sheikh yule alitoka na bakora yake akapambana na jamaa, akatumia ile silaha yake. Kwa hiyo taikonda ile ambayo vijana wameionyesha hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naipenda sana. Inaonyesha shajaa, shajaatul mu'min. Lakini pia niwapongeze sana walimu wa shule zetu ambao wamefanya vizuri sana, Ilala Islamic, Kunduchi Girls, Al-Haramain na Kinondoni. Shule ambazo kwa hakika zinatuwakilisha vizuri. Na namshukuru sana Sheikh Othman Zuberi, ameeleza vizuri kwamba katika mafanikio haya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mkono wake kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mufti ana mkono wake kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tumeweza kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki IDF, aendelee kuwabariki watoto wetu ambao leo wanahitimu na wale ambao wanaendelea.